Lakini wageni wetu waalikwa, kitu kingine ambacho nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya bi harusi wetu ni bibi harusi ambaye amemtanguliza Mungu mbele. Naomba tuongeze makofi na vigelegele. Ni mabibi harusi wachache, hata alipoanza kuona anahitaji mume mwenzake katika maisha, akazama katika maombi. Sijui kama unanielewa. Yaani anazama katika maombi. Haleluya. Eh? Jamani, ambao muitikii mnakunywa nini? Haleluya. Nyinyi mnakunywa vitu vya kawaida kweli? Haleluya. Yaani akasema kwamba nitalitia jina la Bwana. Si unanielewa? Maana wasichana wa sasa hivi wenye miaka 15 hivi mpaka 19, yani jinsi wanavyoomba kupata mume, yani wanaomba kisistadu kabisa, yani wanataja hadi aina ya mwanaume wanayemtaka. Miaka 15 mpaka 19, yani unakuta mtu anaomba, oh Bwana wa majeshi, oh my God, ninaomba mume engineer Bwana. Niletee mume mwenye nyumba tatu. Oh glory, glory, glory. Niletee mume engineer, niletee mume mbunge. Oh my God. Sasa ngoja miaka iende ifike miaka 27. Hapo ndo stress huanzia. Ukifika miaka 27 kwanza unaanza kuvunja madhabahu ya maombi yale uliokuwa unaomba. Unasikia Bwana wa majeshi, Jehova, mimi ni nani hata nikupangie masharti Bwana? Ninaomba yoyote aliyoko mikononi mwako, hata Yuda Iskarioti nitapokea. Niletee yoyote Bwana. Usijali kuhusu keki, nitapika mwenyewe, nimejifunza VETA. Oh, glory to God. Inakolezwa. Unajua huo ndio muda unaamka saa 8 za usiku kuombea mume tu. Hauna haja ya kuombea makinikia wala ni mume tu. Huo ndio muda unaamka huko na dera lako unayumba yumba. Kwanza inabidi, maana maombi hapo yamekaza. Vyuma vimekaza, inabidi usindikize na kawimbo. Ipo siku yangu tu, ipo si siku. Ukiona mtu ukipiga huo wimbo anafumba macho, yuko mwenyewe huyo. Mwachilie aendelee kuvuta hisia. Unanielewa? Ipo siku yangu tu. Hapo ndio maombi yanaanza kwenye chorus tu. Hamna hata kuanza kwa kujitakasa shukrani. Inaanza tu Baba, mwanaume, mwanaume, mwanaume Bwana. Hata mfupi kama Harmorapa, sitojali. But this couple, yani is marvelous. You see now, hata unatambulisha unasema, hey, this is my lovely husband. Is here. I love him very much. Oh my gosh, is he here? Hata wale wenye waume wafupi kama mimi, serious. Hata unauliza mume wako yuko wapi? Alikuwepo hapa. Sijui kaenda wapi. Sasa mtu na mume mpaka unaona jamani tunazaa mabetri watu. But this is very nice. A couple. Safi. Sasa naomba niwaruhusu.